Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakukaribisha tena kwa mara nyingine kusubscribe YouTube channel hii. Kama bado hujasubscribe, ili kuweza kuona taarifa zetu zote pale tunapoziposti. Kwa majina nafahamika kama Mwajabu Maulidi Msangule na hii ni Ukhty Jabu TV. Leo nimekuja na story moja fupi ambayo itakufunza mpenzi wangu wa Ukhty Jabu TV. Dini yetu ya Uislamu imetufunza kwamba kuna sehemu tatu unapomkuta mwenzio hupaswi kumsalimia. Zipo sehemu tatu ambazo unapomkuta mwenzako hupaswi kumsalimia. Huu ni Uislamu wetu umetufunza hivyo. Sehemu ya kwanza ni pale unapomkuta mwanadamu mwenzako anasoma Qur'ani tukufu. Mtu anaposoma Qur'ani kisheria hupaswi kumsalimia, labda akuanze yeye kukupa salamu ndipo nawe uitikie. Na hii ni kutokana kwamba unaweza ukamsaulisha kile kitu alichokuwa akisoma, na pia unamtoa katika hali ya mudi aliyokuwa nayo. Sehemu ya pili ni chooni. Mbali na kwamba tunapoingia chooni tunatakiwa tuombe dua na tunapotoka chooni tunatakiwa tuombe dua, lakini yote kwa yote pia tumeamrishwa kuto kuzungumza chooni, kwa sababu dini yetu pia inatufunza kwamba chooni na mashetani wabaya. Hivyo mtu anapoingia chooni anatakiwa tu afuate lile alilolifuata, then atoke pasi na kuzungumza. Akishatoka anaruhusiwa kuzungumza. Sehemu ya tatu ni mahala ambako mtu anakula. Mtu anapokula, dini yetu imetukataza kumzungumzisha au kumsemesha. Hii ni kutokana na athari ya kiafya au pia sababu ya pili ni kuto kukipa heshima chakula, kwa sababu dini yetu inatufunza kwamba kula pia ni ibada. Kwa unapokula huku unazungumza inakuwa haileti picha nzuri. Hivyo pale mtu anapokula anapaswa kukaa kimya, then ndo aendelee kula. Hivyo basi kwa leo ni hayo tu niliyokuletea kwamba sehemu tatu mtu atakiwi kuzungumzishwa, ambayo ya kwanza ni pale mtu anaposoma Qur'ani, ya pili ni pale mtu anapokuwa msalani, ya tatu ni pale mtu anapokula. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, salamu alaikum.